Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome kwa channel called Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Hizi ndio issue ambayo tuko nayo dunia. Issue number one, nataka kuongea leo. Kuna wanawake au wanaume wanasema wanaweza ishi bila mwanamke au mwanaume. Wewe ulisikia wapi? Ni wewe ndio ulijiumba au ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikujiumba? Anasema mimi ni mwanamke naweza kaa bila mwanaume. Mwanamume pia anasema mimi ni mwanaume naweza kaa bila mwanamke. Wacha nieleze. Kama uko nchi ya Gulf, kama uko nchi ya Saudi Arabia, kama uko nchi ya Waarabu, ambalo sheria ya Waarabu au sheria imewekwa kwa hiyo nchi, imekuweka umekaa 4 years, umekaa 10 years, umekaa 2 years bila mwanaume, kwa sababu sheria ya huko imekufunga, kwa sababu masharti ya huko imekufunga, kwa sababu ya dhuluma ya huko imekufunga. Ndio maana umekaa huko 10 years, umekaa huko 4 years, umekaa huko 5 years, umekaa huko 1 year bila mwanaume. Hiyo inaeleweka. Huko hauko free, huko umefungwa kwa cage, umefungwa kwa box kama kuku, umefungwa kwa cage kama kuku au kama ndege. So huko hauna authority ya kufanya what you want, what you like. Kwa sababu gani? Unaopia vitu ngapi? Ukishikwa utauliwa, ukipata mtoto utauliwa. So unaogopia kifo, lakini nyege umejaa nao kibao, feelings imejaa kwa mwili, filter imejaa ijabadilishwa, unaumia sana, hasira uko nayo saa yote kwa sababu unakosa hiyo tendo la ndoa. Wale ambao wanakosa hiyo tendo, hasira wanakaa nao 24 hours. So nataka kuambia watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliumba mbingu na ardhi na chochote iko ndani yake. Kama Mwenyezi Mungu alijua sisi binadamu tunaweza kaa bila partner, kiumbe wa kwanza kuumbwa ni baba yetu Adam. Mwenyezi Mungu alimuumba akamuweka peponi kwa muda bila mwanamume, bila mwanamke. Mwenyezi Mungu huyo huyo akaona wacha amuombee Adam msaidizi wake, ambao akaumba nani? Hawa. Akaweka wote mbinguni peponi, wakakaa huko, wakafanya makosa ambao walifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremsha hapa duniani. So kama Mwenyezi Mungu angeweka binadamu wa kwanza bila partner, angekuwa ni Adam alayhi salam. Adam ndiye angekuwa mwanamume wa kwanza kuishi bila mwanamke, kuishi bila watoto, kwa sababu yeye ndiye aliumbwa wa kwanza. Mbona Mwenyezi Mungu alimpea usaidizi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpigia hesabu, akajua hii kumbe wangu hawezi ishi bila kike, bila mwanamke, akamuumbia Hawa. Na kama Mwenyezi Mungu angekuwa anataka Hawa haishi bila mwanaume, hangemuumbia Adamu, angekaa peke yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe wengi sana na kila partner, madudu na kila partner, mandege na partner, wanyama na partner, samaki na partner. So we binadamu wa leo ndio unakuja tufundisha sisi hapa, unatuambia unaweza kaa bila partner. Wacheni uongo. Madada, wacheni uongo. Wanaume, wacheni uongo. Huwezi kaa bila partner. Huwezi kaa bila partner. Mwanamke huwezi kaa bila mwanaume, na mwanaume huwezi kaa bila mwanamke. Hiyo ni nature. Kila kitu utafundishwa na mama yako kufanya. Kila kitu utafundishwa kama wewe ni mdogo. Utafundishwa kukula, utafundishwa kuvaa nguo, utafundishwa kuandika. Lakini kuna kitu ambao wazazi wako hawezi kufundisha, ambao Mwenyezi Mungu ameweka kwa mwili yako automatic. Wazazi wako hawatakufundisha sex.
Wazazi wako hawatakufundisha tendo la ndoa. Hiyo ni kitu Mwenyezi Mungu ameweka hapo ndani yako, na ameweka na sababu. Hakuna mtu wazazi wake wanafundisha kukulana. Hakuna wazazi wanafundisha mtu sex. Hiyo ni kitu ambayo iko kwa mwili yako, Mwenyezi Mungu ameweka automatic, ameweka manual. Hakuna mtu anaweza toa, hakuna mtu anaweza kufundisha. Mwenyezi Mungu ameshaweka na amesha kufundisha, ni kitu iko kwa mwili yako. So kuambia watu unaweza ishi bila partner, wacheni uongo. Endeleeni kufanya umalaya zenyu, endeleeni kufanya zina zenyu, endeleeni kufanya Mr. B ambao unafanya huko. Ukikuwa na nyege unaingiza vidole zako, ukikuwa na nyege unanunua pipe, ukikuwa na nyege unanunua makende plastic, ukikuwa na nyege unanunua nini samata. Hii ilikuwa nanuliwa. So madada, so wanaume, wacheni uongo, wacheni ujinga, wacheni ufala, wacheni uchafu, wacheni uzanifu. Ndio maana mvua inyeshi, ndio maana bei bifaa imepanda. Kwa sababu gani? Zinaa imezidi, umalaya imekuwa kila mahali, watoto wa haramu yazaliwa kila siku, zinaa imezidi. Ndio maana jua mvua iwezi nyesha. Like the video, share the video, subscribe the channel.